Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Hallelujah. For this is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana Yesu ameiumba, tunanyenyekea.
Let us rejoice and be glad in it.
Tunashukuru kutupa nafasi nyingine tena kuja mbele yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glad to be saved.
Tunanyenyekea, tunashukuru kuwa katika waliookolewa, katika waliotakaswa,
Glad to be sanctified. Glad to be filled with the Holy Ghost.
katika wale waliojazwa na Roho Mtakatifu na wananyenyekea waongozwe naye.
Where Jesus said, rejoice and be glad that your names are written in the Lamb Book of Life.
Kama alivyosema Bwana Yesu, ni heri kufurahia kwamba majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu Kristo.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesens wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. And here we find it a joy and a privilege to be before God's people
Ni furaha tunanyenyekea kuja mbele za watu wa Mungu,
with a lesson, hallelujah, with a word from the Lord
neno kutoka kwa Bwana
to bring forth the bread of life.
kuleta mkate wa uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Saints, we're going to start with the book of Job.
Siku ya leo tutaanza na kitabu cha Ayubu,
If you would turn your Bibles to the book of Job.
tukielekeza Biblia zetu kitabu cha Ayubu, kwa maana tunazungumzia mapito ya maisha.
And the lesson for today is the faith of Job.
Na somo la leo tunazungumzia imani ya Ayubu.
The faith of Job.
Imani ya Ayubu.
You say, well, I've heard the story numerous times and so forth, but
Unaweza ukasema umesikia kisa hiki mara nyingi,
it's not just about his faith,
lakini si kwa kuhusiana tu na imani yake,
but it's also about the attitude, hallelujah,
bali ni yani mwelekeo wake, yani akili yake, ufahamu wake, tabia yake, mwenendo wake wa kuwa na shukurani aliyokuwa nao mbele za Bwana.
of the attitude of gratitude that he had for God. Amen.
Amen.
No matter what the situation is,
Haijalishi mapito unayopitia,
whether it be bad or whether it be good,
yawe mema au mabaya,
let's be thankful.
tuwe na shukurani tu.
Let's be grateful.
Tuwe na shukurani mbele za Bwana.
Let's give God glory.
Tumpe Bwana Yesu utukufu tu.
Hallelujah.
Haleluya.
For it is God's will
Kwa maana ni mapenzi ya Mungu
that all give thanks.
watu wote wawe na shukurani.
Amen. Because this is the will of God concerning you, that in everything we give thanks.
Kwa maana ni mapenzi ya Bwana kuhusiana na sisi, kwamba katika yote tumpe yeye utukufu na shukurani.
And Job is a great example of when going through various trials,
Na Ayubu ni mfano mzuri kwa wakati tunapitia mapito mbalimbali, matatizo mbalimbali, mahangaiko mbalimbali.
various troubles, that instead of cursing God, he blessed God.
Badala ya yeye kumlaani Mungu na kumlaumu Mungu, alimbariki Bwana.
And the word of God is for our example.
Na neno la Mungu liko hapo kwa ajili ya mfano, kwa ajili yetu.
And what God say to one, he say to all.
Na Mungu anachomsemesha mmoja anasemesha wote.
And in the first chapter of Job, we want to read the first verse.
Tukienda sura ya kwanza ya kitabu cha Ayubu,
I'd like for you to read the first verse, please.
tasoma katika jina la Bwana, mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Job 1 and verse 1. There was a man in the land of Uz, whose name was Job. And that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. That verse says a lot about how we are as saints to be before God.
Andiko hili linazungumza mengi kuhusu ni jinsi gani tunapaswa kuwa kama wateule wa Bwana watakatifu mbele za Mungu wa Kristo.
A man that was perfect.
Huyu ni mwanadamu ambaye alikuwa ni mkamilifu.
In the New Testament, the word of God, the instructions that come from Paul and Peter is to be perfect before God.
Kwenye Agano Jipya, maelekezo yanayotoka kwa mtumishi Paulo na Petro ni kwamba tuwe wakamilifu.
I hear too many excuses of people say, well, we're not perfect. We're not this. We're not that. God don't like doubt.
Unaona wengi wanatoa masababu, unajua ni ngumu kuwa wakamilifu kwa sababu hii na ile, unajua wanadamu tulivyo. Mungu anataka tuwe wakamilifu, anatutegemea tuwe sisi wakamilifu.
God commands us to be perfect.
Bwana ametuamuru tuwe wakamilifu.
To be perfect is to be without fault.
Kuwa mkamilifu ni kutokuwa na mawaa yoyote, ni kuwa wazima.
To be perfect is to be whole.
Amen.
Amen.
And we are whole in Christ.
Sisi tuko kamili katika Kristo.
And we're walking in the Spirit of Christ, in the Holy Ghost.
Tunaenenda katika Roho Mtakatifu.
And if you walk in the Spirit, you won't fulfill the lust of the flesh that will make you not perfect.
Tukienda katika Roho, hatutaenenda katika mwili na katika dhambi.
And so the thing is, walking in God's righteousness, walking in God's holiness, God see you as being upright and perfect.
Tutakuwa wakamilifu. Unapotembea katika utakatifu wa Bwana, Mungu anakuona wewe ni mkamilifu.
It says he's being perfect and upright and one who feared God.
Uwe mkamilifu na anayemwogopa Mungu.
The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in him.
Hofu ya Mungu ni mwanzo wa elimu na utambuzi juu yake, ufahamu juu yake.
To have faith, hallelujah, that faith that Job had, that Job faith is, hallelujah, is not only to walk in faith and to walk upright and be perfect, but to also, hallelujah, to fear God.
Unaona, Ayubu alikuwa anatembea katika hofu ya Mungu, lakini pia ukamilifu wa kutii neno la Mungu.
For the whole duty of man is to fear God, hallelujah, and to keep his commandments.
Wajibu wote wa mwanadamu ni kutembea katika hofu ya Mungu na kutunza amri zake.
Amen.
Amen. Ndio jinsi ya kupita kwenye mapito.
And that's what a lot of God's people today and a lot of people that aren't saved lack, is the fear of God. They fear man more than they fear God.
Unaona, katika siku hizi za leo wanadamu wengi wanaogopa zaidi wanadamu kuliko kumwogopa Mungu.
For the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear?
Tunasema Bwana Yesu Kristo ndiye mwangaza wangu, ni nani nimwogope nani?
For the Lord is the strength of my life, and whom shall I be afraid?
Ndiyo ngao yangu. Kwamba Bwana ndiyo nguvu ya maisha, ya uhai wangu na uzima wangu, nimwogope nani?
Hallelujah.
Haleluya.
If God be for you, who could be against you? Who could stand against
Bwana akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe?
you? Jesus said, where's your faith?
Ndio tunaulizwa na Bwana Yesu, imani yako iko wapi?
Amen. We're talking about the faith of Job as an example.
Amen. Tunazungumzia imani ya Ayubu kama mfano kwetu.
And a lot of us need to catch on fire with some Job faith.
Wengi nahitaji tupate moto wa Roho Mtakatifu kufuata imani ya Ayubu.
And with his fear of God, hallelujah, he also eschewed evil.
Na hofu yake ya Mungu,
He resisted the devil.
alimpinga adui,
He put down the devil.
alimwangusha adui kabisa, alimporomosha, alimwaibisha, alikimbia dhambi, alikataa dhambi kabisa.
He beat back sin. And the word of God tells us, commands us, if we resist the devil, he will flee.
Na neno la Mungu linatuamrisha tukimpinga shetani atatukimbia.
And Job was a rich man. He had a lot of cattle and livestock and land.
Ayubu alikuwa mtu ana mali, alikuwa na wanyama, mifugo na vitu kama hivyo.
At the same time, he had the mindset, I perceive he had the mindset that he said, as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Lakini alikuwa na uamuzi moyoni mwake kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Read verse 4, it says, hallelujah, and his sons went and feast in their houses, every one his day, and sent and called for their third sister to eat and drink with them. And it was so, when the day of their feast were gone about, that Job sent and sanctified them, and rose up early in the morning and offered burnt sacrifices according to the number of them all. For Job said, it may be that my sons have sinned. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And hallelujah. Continuation of that verse. Thank you, Lord. And curse God in their heart. Thus did Job continually. Read verse 4 and 5, please.
Nitasoma 4 na 5 katika jina la Bwana Yesu. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Maumbu ndio dada zao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama mahesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, Yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Hallelujah.
Haleluya.
People of God, men, especially the men of God, that God has given you rule over your home.
Watu wa Mungu, hasa wa baba wa Kristo, Mungu amekupa mamlaka ya kuongoza nyumba yako.
The Lord has given us example to be perfect and upright before him,
Bwana ametuonyesha mfano wa kuwa kamilifu mbele zake, kumwogopa yeye
to fear him, and hallelujah, to be separate from sin.
na kujitenga na dhambi.
Hallelujah, ever fighting against evil.
Haleluya. Kupambana na maovu.
But at the same time, in verse 4 and 5,
Lakini hapo hapo mstari wa 4 na wa 5,
those that are underneath his roof,
wale walioko kwenye nyumba yake au walioko kwenye familia yake.
he made sure that they were covered by the blood, hallelujah, of the Lord, hallelujah, that they were covered, hallelujah, their sins and the things that they did, hallelujah, that it was addressed.
Unaona, huyu baba mwenye hekima alihakikisha wale watu ambao wanahesabika ni wa nyumba yake, yani watu wa familia yake, wamefunikwa na damu ya Yesu.
And how did he address it? Just in case in their banqueting, in their partying, that they cursed God, he asked God that for mercy.
Unaona, yani alisema yamkini, yawezekana wamemkosea Mungu katika karamu zao, ngoja niwaombee toba na niwatolee madhabihu.
He prayed for his sons and his daughters.
Aliwaombea binti zake na vijana wake.
Saints, continue to say, for me and my house, we're going to serve the Lord.
Mpendwa, endelea kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
And to pray for all those that are underneath your roof.
Na wote waombee walioko ndani ya nyumba yako.
Amen.
Amen.
God will keep you.
Mungu atakuhifadhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ndiyo maana kwenye kundi la wamama la maombi, hilo kundi hata vijana wamo, yoyote yule anaalikwa. Tunawaambia tukiomba tunaanzaga na toba, na tunawafundisha watubu kwa wao wenyewe binafsi, lakini watubie waume zao, watubie watoto wao, watubie dada zao na kaka zao. Kwa sababu gani? Hujui wameenenda nini, wamefanya nini, wamekosea nini. Na tunawatolea watoto wetu sadaka mara kwa mara tunavyowaombea. Tunafanya hivyo kutii maandiko, na kwa kweli wengi waliofanya hivyo wanaona matokeo. I will speak in English. This is why on the group, for prayer group, where it's mostly mamas, but they are youth, young people there, they just not participating so much. We teach ourselves to pray for our children, our brothers, our sisters, our brothers-in-law, sisters-in-law, and their children and their grandchildren, just in case when we repent for ourselves before we pray, we don't want our prayers to be noise before the Lord. We pray for our repentance and we pray for their repentance, the people in our home and in our family. That way, the Lord can hear our prayers.
Amen.
Amen.
And so he makes sure that him and his household are covered and that no curse is being brought upon them because of the sins of his sons and his daughters, if there be any.
Unaona, huyu mtu mwenye hekima Ayubu alikuwa akitoa maombi na madhabihu na toba kwa niaba ya familia yake, ili hukumu ya Bwana isije ikawaangukie.
And don't let it be a one-time thing, because the word of God says in this fifth verse that, hallelujah, that just in case they cursed God in their heart, they did something against the law, the word of the Lord, hallelujah, the law of the Lord, he continually made sacrifices. That means he continually stayed before God for his family and for himself.
Unaona, hichi kitu hakikuwa anakifanya kwa mara moja moja. Mstari wa 5 hapo mwishoni anasemaje? Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ni kitu tunakifanya mara kwa mara, kila tukiomba, kila siku tunaomba, tunawatubia.
That's why we pray without ceasing.
Haleluya.
Pray without ceasing.
Tuombe bila kukoma, tumeambiwa.
That's why we fast and we pray.
Ndio maana tunafunga na kuomba mara kadhaa kwa wiki.
And we render spiritual sacrifices daily unto the Lord.
Tunatoa dhabihu kila siku mbele za Bwana.
Jesus said, pick up your cross daily and follow me.
Hizi ni dhabihu za kiroho mbele za Bwana. Tunaambiwa tuchukue msalaba tutembee.
Not just on Sunday.
Haleluya.
Not just on the Sabbath day.
Sio tu Jumapili au siku tunayohesabu ni ya ibada.
Amen. But every day is a day of thanksgiving.
Kila siku ni siku ya shukurani.
Every day is a day of worship.
Kila siku ni siku ya ibada mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
We're talking about, hallelujah, the faith of Job as an example.
Tunazungumzia imani ya Ayubu kama mfano kwetu sisi.
Hallelujah, Job faith.
Haleluya. Imani ya Ayubu.
So you say, well, Elder Sims, Where you getting to?
Unasema unaelekea wapi hapo, mtumishi Sims?
And what it is I'm getting to concerning, hallelujah, the lesson
Napoelekea katika somo hili
is these, people of God, these are the last days.
ni kwamba watu wa Mungu, hizi ni siku za mwisho.
Perilous times where the love of many have waxed cold.
Ni nyakati za uovu ambazo mioyo ya watu wengi imekuwa migumu, upendo umepungua,
When world leaders are making poor decisions concerning God's people
ambapo naona viongozi wa maserikali wanafanya maamuzi yasiyofaa kwa ajili ya watu wa Mungu,
with a yoke of physical and economic slavery.
wakiwawekea nira ya kiuchumi na ya kitumwa.
We have fires, we have floods,
Kuna mimoto kila mahali, tunaona madhoruba, mafuriko kila mahali,
we have earthquakes. These are going on today.
matetemeko kila mahali
And wars are causing people to panic and to live in fear.
na vita. Yote yanasababisha watu kuishi katika hofu na kuogopa, kuwa na wasiwasi.
God is telling us to be not dismayed,
Bwana anatuambia tusitahayari,
but we're not listening.
lakini unakuta wengine hawasikilizi, hawatilii maanani.
To be dismayed is to be fearful, to worry,
Kutahayari ni kuwa na hofu, wasiwasi, mashaka,
to get hyped over something that you don't have to get hyped over.
kuwa na masumbuko na mahangaiko kwa vitu ambavyo hupaswi kuwa na mahangaiko navyo sana vile.
If you could just have some faith and remember that God will supply our every need,
Ukikuwa na imani kwamba Bwana atakutana na mahitaji yako yote,
that God will never leave us nor forsake us,
kwamba Bwana hawezi kutuacha, hawezi kutupungukia.
that Jesus said, I won't give you no more than you can bear.
Bwana Yesu alisema hawezi kutupa zaidi tunaweza kuyabeba.
That Jesus said when the temptation comes, whatever may come our way that's written in his word through to the churches, that God will make a way of escape from that which would bother us.
Wakati unaona Bwana Yesu alishatuambia chochote kitakachokuja mbele yetu kututatiza, atatutengenezea mlango, njia ya kutokea,
That he will lead us and guide us in all truth, that he will keep us, he will preserve us unto that day.
kwamba atatuhifadhi, atatulinda, atatutunza mpaka siku ile ya Bwana itakapofika ya ukombozi wetu,
Hallelujah. Leaning on the promises of Christ our Savior.
tukitegemea ahadi za mkombozi wetu Yesu Kristo.
So these things that are happening in the world today,
Kwa hiyo mambo haya yanayotokea ulimwenguni siku za leo,
the war, the disease, the different type of political battles, and even the physical wars that are in the world, don't be dismayed. Don't be upset. Don't let it worry you. Don't be worried, God said.
kwa hiyo matukio hayo unayoyaona yanatokea duniani, magonjwa, dhoruba, mateso, vita, majanga, matetemeko ya ardhi, mafuriko, yasikunyime wewe amani kiasi hicho.
God is in control.
Kumbuka Bwana Yesu Kristo bado yuko kwenye kiti cha enzi, anatawala.
I must elaborate that there is a spiritual warfare that is going, that we're in the midst of.
Ni vizuri tukikumbuka na kuelewa, kukumbushana kwamba tuko katikati ya vita vya kiroho vinavyoendelea nyakati hizi.
Amen.
Amen.
The enemy will make like we're being defeated, that there's no good, there's nothing going on that's positive. Whoa, whoa, everything is just bad.
Adui anataka kutuashiria kama vile hakuna chema kinachoendelea, kwamba tunashindwa, tutaharibiwa, tutateketezwa. Ni kututetemesha tu, kututoa katika imani yetu katika Yesu Kristo.
But I have good news.
Tusikubali.
Jesus lives.
Lakini nina habari njema kwako, Yesu Kristo yu hai.
And all those that have the Holy Ghost can say, he lives in me.
Na wote wale wenye Roho Mtakatifu wanasema anaishi ndani yangu.
Hallelujah. Faith, hallelujah. Faith, Job faith, hallelujah.
Imani ya Ayubu. Haleluya.
God said, have faith in God.
Ayubu anasema uwe na imani katika Bwana.
Jesus said, have faith in God.
Yesu Kristo anasema uwe na imani katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
God don't want you to fear.
Bwana hataki uwe na hofu.
Amen.
Amen.
God has not given us a spirit of fear,
Bwana hajatupa roho ya hofu, bali ya nguvu na upendo na akili iliyo timamu.
but of power and of love and of a sound mind. And if you read, hallelujah, 1 John 4:18,
Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 18,
hallelujah, it says, there is no fear in love,
Tunaambiwa hakuna hofu katika upendo,
but perfect love casts out fear,
bali upendo uliotimilika huondoa hofu yote.
because fear have torment.
Kwa maana hofu ina mateso.
He that feareth is not made perfect in love.
Yule ambaye ana hofu hajakamilika katika upendo, hajakamilishwa katika upendo.
That's a mouthful. It says a lot there.
Inasema mengi hapa.
There is no fear in love. When you love, hallelujah,
Ukiwa na upendo,
it's unconditional.
ukipenda inakuwa haina masharti, huna hofu.
You have no fear. Hallelujah.
Haleluya.
But you that love that you have, you is the joy of the Lord.
Upendo ule ulio nao
It's a joy that passes all understanding.
ni furaha inayopita ufahamu wote,
With that love, it comes peace.
na upendo ule unakuja na amani,
With that love, it comes confidence.
na upendo ule unakuja na kujiamini.
The Lord said, cast not your confidence away.
Bwana anasema tusitupe pembeni kujiamini kwetu, imani yetu.
But perfect love, God, here's that word perfect again.
Hapa tena ukamilifu tunauona hapa,
Cast out all fear.
inaondoa hofu zote.
And we have a perfect love for the Lord because we believe God.
Tuna upendo mkamilifu kwa Bwana kwa maana tunamwamini.
Having a made up mind that he's Lord.
Tumeamua na kuamini kwamba yeye ni Bwana.
Having a made up mind that he'll supply my every need.
Tumeamini na kuamua atakutana na mahitaji yetu yote,
Having a made up mind that, hallelujah, he will fight my battle.
kwamba atatupigania vita vyetu.
And if I have any battles to fight for him, he will give me the strength and power to do so.
Na ningekuwa na vita vyovyote vya kumpigania, angenipa nguvu kunipigania, ikibidi nipigane naye na vita vyovyote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Perfect love. Cast out all fear.
Upendo uliokamilika huondoa hofu zote.
You don't have no room for doubt.
Mpenda Bwana. Hakuna nafasi ya kusitasita au kuwa na mashaka.
But what moves God is faith.
Kinachomgusa Bwana moyo wake ni imani.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Perfect love cast out fear.
Upendo uliotimilika huondoa hofu zote.
Because fear is torment. When you fear, oh, how I'm going to pay my bills, or I got fired, or I got pink slip, I got a mortgage, I got car, I got this, my children in school, they need tuition, and I'm fired. What can I do?
Unaona wengi wanasema, oh, nitafanyaje? Gharama za maisha na kazi ndio zinakuwa hivi, tutafanyaje? Madhuruba, mashaka yote haya tunayopitia. Maswali hayo yapo.
I'm going to tell you what I know. The Bible says, speak what you know.
Nitakwambia kile ninachokifahamu. Biblia inasema tuseme kile tunachokijua.
The Lord will make a way somehow.
Bwana atatengeneza njia.
And you say, what scripture do you have for that?
Maandiko gani yanasema hivyo? Unajiuliza.
Wait on the Lord and be of good courage,
Msubirie Bwana na uwe na moyo mkuu,
and he shall strengthen thy heart.
naye atakutia nguvu moyo wako.
Hey, hallelujah. You may weep for a night,
Unaweza ukalia kwa muda mfupi,
but joy is going to come in the morning.
lakini furaha zinakuja asubuhi.
And one other scripture I like to add to that,
Na nyingine nitakuongezea hapo,
what's in these things that I'm saying to you, a lot of it with man is impossible.
kwa mwanadamu inawezekana visiwezekane,
But with God, all things are possible
lakini kwa Mungu vyote vinawezekana kwa wale wanaoamini.
to them that believe. Amen.
Amen.
Where's your faith?
Imani yako iko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
You talk about the faith of Job.
Tunasema imani ya Ayubu.
And God called him a faithful servant.
Na Biblia inasema yeye alikuwa mtumishi mwaminifu.
A faithful servant. Are you a faithful servant
Mtumishi wa Bwana mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu?
that walk perfect and upright before God? That fear God?
Unatembea kwa njia iliyokamilika mbele za Bwana, unayemwogopa Mungu,
That fight against the devil?
ambapo unapigana dhidi ya shetani.
Rebuke the devil.
Mkemee shetani.
And pray for people and pray for your home. And your home is governed by the Lord.
Ombea nyumba yako, na nyumba yako inaongozwa na kulindwa na Bwana.
Are you walking, being perfect in Christ? Are you walking in the beauty of holiness?
Je, unatembea katika utakatifu?
Amen.
Amen.
But fear brings torment.
Hofu inaleta mahangaiko sana na mateso.
To be tormented is hurt, is pain, is nonstop, like a bad tooth.
Hali hiyo ni maumivu na mateso na mahangaiko yasiyopopoa, yasiyonyamaza. Yani moja kwa moja.
Amen. Like a deep cut.
Kama umejikata mahali, yaani mfupa uliovunjika, unauma muda wote tu, kama jino linalouma.
A crushed bone, a broken bone. You don't have no peace when you are tormented.
Huna amani ukiwa katika mahangaiko, mateso ya aina hiyo.
The rich man in the flames in hell, he looked up and saw Abraham, and he was begging. How he said, send Lazarus with a little tip of water on his finger that I may quench my thirst, because I'm tormented in these flames.
Yule tajiri katika kisa cha Lazaro alikuwa katika mateso ya milele yasiyonyamaza, akaomba apewe tone la maji tu, Lazaro aruhusiwe kuangusha tone la maji tu apate angalau nafuu kidogo.
Amen.
Amen.
He said, no, and you had the good life at one time, and he was in pain and he didn't have, and you know what? And you are where you are, and he is where he is. Well, you know what? And since you're not going to help me, I can't come over there, and you were not going to bring me out of hell. I got 5 brothers at home. Go and warn them. Tell them.
Unaona, tajiri huyo akaomba, basi kwa vile hamwezi kufanya hivyo, basi kwa vile siwezi kutoka hapa, ninaomba muende kwa ndugu zangu, kawaambieni, yani huku jehanamu ni mahali pa mateso, hawataki waje huku.
Tell them that this is a terrible place and not to come here. And what did he say? What did Abraham say? He said, they got Moses, which is the man of God.
Ibrahimu akamwambia, kuna Musa mtumishi wa Mungu,
They have the law, which is the word of God.
wana neno la Mungu ambalo ni sheria za tumepewa hizi kupitia Moses.
If you don't believe the man of God, you don't believe the word of God.
Kama waamini neno la Mungu,
If they don't believe the man of God, they don't believe the word of God. How they going to believe one who rose from the dead to come back to tell them?
kama hawaamini neno la Mungu, hawaamini sheria za Bwana na mtumishi wa Bwana Musa, watamwaminije aliyetoka jehanamu? Isn't that happen today?
Hell was originally for the fallen angels, but because of the wickedness of man, hallelujah, it's expanded. And that's where the unbeliever, that's where the sinner is going to go if he don't know Jesus.
Na jehanamu iliumbwa kwa ajili ya mapepo na shetani na mapepo waasi, sio kwa ajili ya binadamu. Na ndiko wanadamu wanaokataa neno la Mungu ndipo wataishia.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
He that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned.
Yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Amen.
Yule asiyeamini atahukumiwa hukumu ya milele kwenye moto wa jehanamu.
Jesus made it clear.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. And this is what this here is happening today. I came to understand, and I was communing with the Lord. Why is it so many different countries, people are having these experiences, visions, dreams of hell and heaven? Why? And just, I believe the Holy Ghost was explaining to me. It's because for some, they are so used to the gospel being preached, they won't hear. I'm trying to reach certain ones. For certain ones, when they hear these visions, it can turn their heart towards me, towards being saved. And many have, many have. I'll speak in Swahili. Wengi, hii mfano ndio maana nilikuwa namuuliza Bwana, mbona nchi mbalimbali siku hizi za mwisho, nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali wanapewa maono ya jehanamu na mbinguni? Na ninaamini ni Roho wa Bwana alikuwa ananiambia ni kwa sababu kuna wengine wamezoea hii injili, wanaidharau, imehubiriwa muda mwingi kwao, roho zao bado ni ngumu. Kuna baadhi nitaweza kuwaokoa kupitia hizi shuhuda, na kweli wapo wengi wameokolewa na wamegeuka njia ya kwenda utakatifu kupitia shuhuda. Amen.
Amen. People, this 1 John 4:18, where it says, he that feareth is not made perfect in love.
Haleluya. Unaona hii waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 inasema hofu hali katika upendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu.
And when you receive the Holy Spirit of God, when you receive the Holy Ghost,
Ukimpokea Roho Mtakatifu wa Bwana, ukimpokea Roho Mtakatifu
God is love.
Bwana Yesu Kristo, yeye Mungu ni upendo.
You're not perfect in Jesus
Unakuwa mkamilifu katika, hauko kamilifu katika Yesu Kristo kama ukiwa umejaa hofu,
if you fear. Because again, God has not given us a spirit of fear,
kwa maana yeye hakutupa roho ya hofu, bali ya nguvu,
but of power and of love and of a sound mind.
pendo na akili iliyotimamu, iliyotulia kwa Bwana.
You're not crazy, you're not a fool, but you have the wisdom, the mind of Christ.
Wewe sio kwamba eti umechanganyikiwa kwamba huna akili timamu, bali una ufahamu wa Yesu Kristo uliojaa hekima na imani na uweza.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Not a spirit of fear, but of love.
Sio roho ya hofu bali ya upendo.
Of power.
Nguvu, mamlaka.
After that, the Holy Ghost will come upon you, you shall have power.
Baada ya hapo Roho Mtakatifu atatujilia, tutapata nguvu,
Power to walk right, talk right, live right, pray right.
uwezo wa kuongea sawa.
You can do that through the Holy Ghost.
Tunaweza tukafanya hivyo kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya, amen.
Amen. And a sound mind. God people are all God's people aren't fools or crazy.
Na akili timamu. Ujue watu wa Mungu sio watu waliochanganyikiwa.
God has given us wisdom.
Bwana ametupa hekima.
For the beginning of the fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in him.
Hofu ya Mungu ndiyo mwanzo wa hekima katika yeye.
Amen. This concludes part one of our lesson.
Amen. Hii tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo hili, imani ya Ayubu.
Hallelujah. The faith of Job. The faith of Job.
Imani ya Ayubu, tafadhali utegemee sehemu ya pili, tutaiunganisha na hii sehemu ya kwanza.
Praise the Lord. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.